April 30 ya mwaka wa 2021. By the way, itakuwa ni siku ambayo draw ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League itapangwa na timu zitakazocheza robo fainali na pia nusu fainali ya na kuingia katika mfumo wa mpaka fainali katika klabu bingwa na kombe la shirikisho pia itachezwa jijini Cairo, Misri, muda wa saa 10 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. So, miongoni mwa stories kubwa sana ambazo zinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa ambao unasikiliza na kuitizama Right About Now ni kwamba kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifahamu, ambazo zinapaswa kuzifahamu kuelekea katika mchakato wa draw siku ya kesho. Vinara wa makundi hawawezi kukutana, timu zinazotoka kundi moja hawataki kukutana. Kinara wa kundi atacheza na mshindi wa pili wa kundi jingine anayepatikana kwenye draw. Kinara wa kundi anakuwa ni mwenyeji katika mchezo wa pili, yani second leg. Kutakuwa na michezo minne, yani quarter final 1, quarter final 4. Katika robo finali, washindi tajwa wa mechi ya pili na nne ndio watakuwa wenyeji wa mchezo wa pili wa robo finali. Yani kama Simba kesho akipangwa kwenye mchezo wa pili au mchezo namba 4, kwa sababu kuna michezo minne, robo finali ya kwanza, robo finali ya pili na robo finali ya tatu, robo finali ya nne. Simba kama akipangwa ya pili au akipangwa ya nne, maana yake atakuwa mwenyeji wa mchezo wa pili wa robo finali. Unaona eh? So katika nusu finali timu yoyote toka kundi lolote na taifa chama chochote ni huru kukutana. Michezo minne ya robo finali ndio itachezwa mizunguko miwili ili kupatikana michezo miwili ya nusu finali, na kila mzunguko timu ya kwanza kutajwa ndio itakuwa mwenyeji mchezo wa kwanza na timu ya pili kutajwa itakuwa mwenyeji mchezo wa marudiano. Taratibu za draw zikoje? Zenyewe ziko hivi: kutakuwa na poti sita. Poti ya kwanza hii inakuwa na mipira yenye timu zote nne zilizoshika nafasi ya pili ambazo ni Al Ahly, CR Belouizdad, Kaizer Chiefs pamoja na MC Alger. Poti ya pili hii itakuwa na mpira wa mshindi wa kundi A ambaye ni Simba Sports Club na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla mipira minne. Poti ya tatu hii itakuwa na mpira wa mshindi kundi B ambaye ni Mamelodi Sundowns na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla mipira minne. Poti ya nne hii itakuwa ni mpira wa mshindi kundi C ambaye ni Wydad Casablanca na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla mipira minne. Poti ya tano hii itakuwa na mpira wa mshindi kundi D ambaye ni Esperance de Tunis na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla mipira minne. Poti ya sita hii itakuwa empty bila mipira yoyote ile. So huo ni ufafanuzi ambao unaendelea sasa kwenye mchakato ambao unaonekana wa draw kwenye Interclub. Vipi kuhusiana na kuchezeshwa kwa draw ya mipira kwa sasa? Hatua ya kwanza, kuchagua timu moja moja. Baada ya kuchanganya toka katika poti na moja, kila atakayepatikana ataonyeshwa ili atambulike. Kumbuka hawa ni washindi wa pili. Hatua ya pili, kuchagua mipira mitatu toka poti zingine, kila poti mpira mmoja, poti mbili, poti ya tano, isipokuwa poti ambayo ina timu iliyokuwa pamoja kundi moja na timu iliyochaguliwa toka poti 1. Hii ni sababu pasiwepo na kukutana timu toka kundi moja. Mfano, ukichagua poti moja timu ya Al Ahly, huwezi kuchagua poti namba 2 ambalo lina timu ya Simba ambayo ilikuwa kundi moja nayo, hivyo watachagua poti tatu au nne au poti tano. Hatua ya tatu, mipira mitatu iliyochaguliwa toka hatua ya pili inawekwa kwenye poti namba 6 iliyokuwa empty na kuchanganywa. Hatua ya nne, unaokota mipira mmoja toka poti 6 na kumtangaza na ndio atacheza na timu uliotaja hatua ya kwanza poti 1. Hatua hii itakuwa imekamilisha robo fainali ya kwanza, quarter final 1. Wamanyaga Kisukuma wanasema hivyo, umeelewa? Mchakato huo pia wa hatua toka ya kwanza hadi ya nne utarudiwa mara ya tatu zaidi ili kupata robo fainali zingine, quarter final 2, quarter final 3 and quarter final 4. Hatua ya nusu fainali itachukuliwa mipira minne iliyopatikana katika hatua ya mwisho ya robo fainali, yani quarter final 1, quarter final 2, quarter final 3 and quarter final 4. Zitawekwa katika poti moja na kuchezewa mipira wa kwanza na wa pili.
Ndio utakuwa mchezo wa kwanza nusu fainali, yani semi final 1, na mpira wa tatu na nne utakuwa mchezo wa pili nusu fainali ya pili. Tarehe za mechi zifuatazo: robo fainali first leg itacheza tarehe 14 au 15 mwezi Mei mwaka 2021 away, inazungumzia mathalan kwa Simba, na second leg ni tarehe 21 ama 22 ya mwezi Mei mwaka 2021 kwa Mkapa. Nusu fainali first leg ni tarehe 18 ama tarehe 19 Juni 2021 na second leg ni tarehe 25 ama 26 mwezi Juni mwaka 2021. Kupanga ni kuchagua katika vitendo. Sasa wanasimba mpo, jambo mnalielewa, mnaona namna ambavyo mnyama anaweza akawa anatengeneza nafasi ya kuweza kwenda kukita mizizi katika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naomba uniachie maoni yako hapo chini na nini ambacho umeelewa na kile ambacho unaweza kuwa umekielewa cha ziada zaidi unaweza ukakiandika hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.